So jana nilikuwa naangalia ile tamthilia ya hii YouTube Dunia. Hasa unajua pale YouTube kuwa kuna matangazo fulani viachana yale ya PM nini sijui ambao ni kama ads ambazo wao YouTube wao wanalipwa ndo wanaziweka. Imekuja ile ya animal vaccine nini sijui ile ya kuchoma wanyama chanjo. Unajua? Ujue ingekuwa rahisi sana wanyama wangekuwa na utambuzi wa akili zetu kama sisi, yani tukishapangwa wanapangika, wote wangekuwa wamechoma chanjo kama sisi hapa. Ikitokea hata ugonjwa hivi wote, kiambia chanjo, watu wataenda kupanga mistari. Wale wanyama hawana utambuzi, hawana wataalamu, hawana. Wewe ukiongoza kwa fimbo anaongozeka, na ndio wao wanatumika viongozi, wanakulazimisha uchome wanyama wako sindano, yani like unajua kama hapa Kenya walishasema, yani usipochoma ng'ombe wako sindano unashtakiwa, unalipa fine kuanzia milioni 2 na kitu kama hicho, na unanyang'anywa wale wanyama. Kwa wanasema wanyama wote wapo under Bill Gates, chini ya Bill Gates. Sijui kwa kigezo gani, ila wamesema wanyama wote wapo chini ya Bill Gates. Ni wao wao wanaotolea fact kuwa nyama ni mbaya. Wao wanasema nyama nyeupe ni mbaya, nyama nyekundu ni mbaya, nyama ya kuku unatakiwa utoe ngozi, usile nyama zenye mafuta. Acha kula nyama mara kwa mara inasababisha cholesterol, sijui mirija ya damu, moyo sijui kuziba and stuff. Uongo uongo mwingi. Sasa kwa nini bado anaendelea kuchoma wanyama wetu chanjo? Yaani kama okay, huyu mtu anakuambia usitumie sumu. Sumu ni mbaya, inaeleweka. Sasa kwa nini bado tena anaichukua hiyo sumu tena anataka kuitibu hiyo sumu? Yaani huo sumu shida nini? Yaani kutuambia tu nyama mbaya haitoshi. Kwa nini wanataka kuwachoma tena hao wanyama wanaosema wabaya wachome chanjo? So ni swala ambalo natakiwa kutumia common sense. Mwingine anaenda mbaya anakuambia usile maini. Maini ya ng'ombe yanachuja sumu. Wewe umeona wapi ng'ombe anakunywa soda? Umeona wapi ng'ombe anakunywa bia? Ng'ombe tangu miaka hiyo wanakulaga nyasi tu miaka yote. Ila ni binadamu peke yetu ambao tuna wataalamu, tuna research, tuna tafiti. Tafiti hazijafanyika kwako, zimefanyika continental huko, bara huko, maili 700 huko. Wewe unazikubali tu, wataalamu wamesema. Una balance diet, you need to do balance diet. Eat everything in moderation. Sukari ni chanzo cha nini? Cha energy. Wanga ni lazima, ni muhimu. Tena pale kwenye pyramid ya Harvard kabisa wameweka wanga. Iko top top bread, wameweka mkate. Ungaenda mbaya kwambia mwenye kisukari anatakiwa ule mkate wa kahawia. Guys, tumepoteza common sense. Ile utashi ule, akili ya kuzaliwa tumeipoteza. Na tumeacha sayansi, watafiti, watuongoze yani. Ungeona hii effort ambayo inawekewa ng'ombe wetu kuchoma chanjo. Hasa Kenya hapo, nadhani Tanzania itakuja soon. Kwamba viongozi wa eneo husika lazima wawe responsible. Ng'ombe wote lazima wapate chanjo.